Ni mbio maalumu za Mwenge wa Uhuru kitaifa zikiongozwa na Luteni Josephine Paulo Mwambashi zimetua katika mkoa huu wa Mtwara na kupokelewa na mkuu wa wilaya hii Dunstan Kyobya kwa niaba ya mkuu wa mkoa Meja Jenerali Marco Elisha Gaguti. Hapa ni shule ya msingi Msijute iliyopo halmashauri ya wilaya ya Mtwara, ambayo mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hii ni Erica Yegera ambaye amewahi kuwa mkimbiza mwenge kitaifa mwaka 2007, na Mwenge wa Uhuru unakagua na kuridhishwa na mradi huu wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi ya walimu moja. Kiongozi wa mbio hizi maalumu za Mwenge wa Uhuru kitaifa Luteni Josephine Paulo Mwambashi anatoa wito kwa viongozi wengine kuiga kwa halmashauri hii, kisha anaufungua mradi huu.
Ndugu zangu, tuko hapa kwenye shule hii ya Msijute na mbele yetu kuna madarasa haya mawili pamoja na ofisi ya walimu, na Mwenge wa Uhuru umekuja hapa kwa ajili ya kuzindua madarasa haya ambayo tayari yamekamilika. Tumekagua madarasa mpaka hapa yalipofikia, lakini pia tukarudi kwenye nyaraka kuangalia ni namna gani wasimamiaji wa mradi huu wanatekeleza mradi kwa kuwa wazalendo kusimamia miradi hii. Ndugu zangu wananchi, tunaendelea kuwasisitiza, tunapopewa dhamana ya kusimamia miradi ni lazima tuwe wazalendo, ikiwa ni pamoja na kushirikisha wananchi, kwa sababu miradi hii ni yetu, fedha inayokuja kutoka serikalini, kwa sababu serikali yetu inatujali sisi kuhakikisha tunapata huduma muhimu. Kwa hiyo fedha inayokuja ni lazima wananchi wapewe taarifa na waambiwe matumizi ya fedha hizo. Kwa hiyo wale watendaji kupitia kwa mkurugenzi, kama fedha imekuja ni lazima tuwape taarifa watendaji, na watendaji wakae vikao na wananchi kuwapa taarifa ya miradi, kuitambulisha miradi hiyo, na lazima wananchi wajue kwamba mradi unaanza lini, unakamilika lini, unagharimu shilingi ngapi na imetoka wapi, ili wawe na uwezo wa kuiulizia miradi yao. Kwa kupitia mradi huu wengine wote tujifunze kwamba tunapopewa dhamana ya kusimamia miradi basi tufanye kazi yetu inavyotakiwa, na hasa nyaraka, kwa sababu mtu akija kwenye jengo kama hili tayari limekamilika, limesimama. Kwa hiyo kumdhihirishia kwamba kweli ulifanya kazi yako vizuri, ni lazima nyaraka zako uwe umezipanga vizuri na uweze kuzielezea vizuri na uwe umeziandaa zote kwa ukamilifu wake. Lakini kutokana na uwepo wa thamani pamoja na ujenzi wa madarasa haya, Mwenge wa Uhuru unazindua madarasa haya.
Makofi tafadhali. Paul Mwambashi, kiongozi wa mbio maalum za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2021.
Kutokana na ushupavu na umakini wa wakimbiza mwenge huu katika ukaguzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo, jumuiya ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa ambayo wamo waliokimbiza mwenge tangu mwaka 1992 wanalo neno.
Kimbiza Mwenge mwaka 1994. Kwa maana hiyo, wakimbiza mwenge kitaifa, mheshimiwa na timu yako, tuna umoja wote ambao jumla yetu tuko wengi, lakini tumekuja maalum, tumeandaa zawadi na wanatauta ili tukukabidhi zawadi hizo iwe kielelezo cha wewe na wenzako, mkimaliza muweze kujoin kwenye umoja wetu. Naamini hamtorudi nyuma, hamtatuangusha. Asante sana.
Je, mwenge huu wa uhuru una manufaa gani zaidi? Swali hili linajibiwa vema na aliyekuwa mkimbiza Mwenge wa Uhuru mwaka 1992 na mwalimu wa wakimbiza mwenge nchini, Mwalimu Hatib Hatib Hatib.
Ni chombo ambacho kinatetea swala zima la miradi ya maendeleo ambao kwa ujumla kinatekeleza sera za
Nipo katika nyika ya Mtwara na huu ni mnara wa uhuru nyuma yangu. Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mtwara.